Baraka na dada yangu Grace Mgaya. Zinduzi zinazofuata tunakuomba sisi tuwe wa kwanza kuzungumza, kwa sababu hawa mabwana hawa ndio kazi yao kuchezea maiki kila siku. Wamesema wenyewe maneno hayawaishi. Sisi wacheza mpira tulikuwa tuna uwezo wa kucheza hata mbele ya uwanja wa watu 80,000 bila wasiwasi, lakini ukitupa maiki maneno yanaisha kabisa. Kwa hiyo mtatuia radhi kidogo, hatuwezi kuzungumza sana, na ndio maana wenzangu washaanza kujihami. Mimi nafikiri mtajitambulisha, sio vibaya. La kwanza ni shukurani. Kusema kweli, mimi nashukuru sana watu wa DSTV kwa sababu ya kuendelea kutujali na kuendelea kuwepo. Wako waandishi wa habari wengi vijana hawatujui, lakini kupitia mialiko hii ya DSTV waandishi vijana wanapata nafasi angalau ya kutujua jua. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Na kiukweli kabisa tunastahili haya ambayo DSTV wanatufanyia. Wengi mnajua wenzetu huko Ulaya namna wanavyothaminika na nchi zao na vilabu walivyopita ni tofauti kidogo kusema kweli na hapa kwetu. Kwa hiyo ifundisho kwa vilabu na kwa nchi yetu kwamba wajali wale watu ambao walipita katika soka la Tanzania na vilabu ambao tumechezea. Jana nilikuwa naongea na mtu nikamuuliza Yanga wamesema wamechukua kikombe mara ya 31. Lakini bila ya sisi wasingesema leo wamechukua kombe la ubingwa wa Tanzania kwa mara ya 31. Lazima na sisi katika nyakati zetu tumechukua kikombe mara 5, mara 8. Kwa hiyo mpaka leo wanasema wamechukua kombe mara ya 31. Na yasema haya ni kuonyesha thamani ya watu wanaopita, kwa sababu watu wengi wanaangalia sasa, lakini katika historia ya football ulimwenguni lazima uangalie timu, nchi imetoka wapi, klabu ilitoka wapi, inakuwa ni vizuri. Na hili linanikumbusha mahali moja nilisafiri nikakumbuka kwamba vilabu vingi vya Tanzania havina museum, havina ile sehemu ambayo unaweza ukaenda ukaangalia. Labda unafika klabu ya Simba pale unaelekezwa hapa kulikuwa na mtu fulani, kiongozi fulani, mchezaji fulani alicheza mwaka gani. Nimeamua kusema hayo kidogo at least kuwaweka sawa, sio? Lakini niungane tu na wenzangu, hasa hawa ndugu zangu kama walivyosema. Mimi kwa mfano ni Liverpool. Sifurahi sana kuona ile jezi pale ile rangi yake, lakini mimi ni mpenzi wa Liverpool. Hapa nyumbani ni Dar es Salaam Africa. Sasa bwana aliyopita aliangalia hapa nyuma, kuna vitu vingi sana ambayo DSTV wanatupa. Kwa hiyo na mimi niwatake wa Tanzania kokote mlipo, kila mtu ajiandae sasa kununua vifurushi na kisimbuzi, sio kwa ajili ya maandalizi. Tumeambiwa hapa AFCON, no, CHAN wanaanza tarehe 2 mwezi wa 8. Alafu hizi ligi zingine zinakuwa kuanzia tarehe 15. Kwa hiyo niwaombe wewe wa Tanzania sasa wajiandae, kwa sababu ni burudani peke yake. Sehemu peke yake ambayo tunapata hiyo burudani ni Super Sport. Kwa hiyo inatusaidia sana sisi. Mimi nikiangalia mpira hata kuanzia asubuhi mpaka jioni ni starehe yangu. Baada ya kusema hayo machache, nasema asanteni sana kwa kutukaribisha na nawatakia uzinduzi mwema.
Asante sana kwa maneno yenye hekima nyingi.
Ni Sekilojo Chambua.
Jamani, makofi kwa kaka Sekilojo.
Nilikuwa na majina mengi. Bwana maestro anasema nitaje hayo, siwezi kuyataja, nafikiri atayataja mwenyewe. Kuna majina tulipewa pewa hayo mengi, lakini kwa kifupi ni hivyo. Mimi ni Sekilojo Chambua niliyecheza hapo Dar es Salaam Young Africa kwa miaka 10, alafu nikawa kocha msaidizi pale kwa miaka 4. Kwa hiyo nimedumu mfululizo pale kwa miaka 14 mfululizo. Asante.
Kila ligi. Naitwa Fikiri Mohamed Magoso, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na Simba Sports Club.
Makofi kwa kaka Fikiri.
Napenda Manchester United, ndio hivyo tena.
Mambo hayo.
It is on.
Kila ligi, kila shabiki.
Mimi naitwa Rubigi Samadata, mchezaji wa timu ya taifa na Simba Sports Club.
Na Liverpool mabingwa.
Wacha, ehe.
Nani? Baba yangu alikuwa ni goalkeeper wa timu ya Pamba ya Mwanza, anaitwa Madata Rubigisa.
It is on.
Kila ligi, kila shabiki.
Kwanza kabisa mimi nipende kumshukuru Baraka na management ya kwake. Maanake ukija kaangalia ujue kwa miaka ya nyuma ulikuwa ukimwambia mtu kuhusu DSTV ulikuwa huwezi ukaeleweka. Lakini nadhani kadri muda unavyokwenda ameshajua mahitaji ya Watanzania wanahitaji kitu gani na Watanzania ni watu wa aina gani. Ndio maana sasa hivi huwezi ukatoka kwenye DSTV yani. Kila utakachokihitaji utakipata yani. Kwa maana hiyo Baraka, mimi nakupongeza sana.
Jamani, makofi kwa Baraka. Anapewa maua. Waswahili wanasema mtu mpe maua yake akiwa hai. Asante sana, tuendelee.
Swala la pili, labda nijaribu tena kumpongeza, maanake ujue heshima anayotupa sisi wachezaji wa zamani naweza nikasema ni heshima moja kubwa sana. Maanake kuna muda hata vilabu vyetu hivi vinashindwa kutupa heshima kama anaotupa Baraka na management yake. Maanake kuna hafla nyingi sana nadhani watu huwa wanashuhudia zinafanyika, lakini wachezaji wa zamani wanakuwa hawapo. Lakini Baraka nadhani kila msimu yani kupitia kwa maestro huwa anaona kabisa kuna watu wamepita hapa, inatakiwa wawepo. Alikuwa na uwezo wa kuwaita wachezaji kizazi hiki, lakini anaona hapana, mpira ulianzia wapi? Ngoja niwatafute hata na wakongwe na wenyewe wapo. Kwa maana hiyo Baraka, naendelea kukupongeza zaidi. Mimi kwa majina naitwa Bakari Malima. Wengi walikuwa wakipenda kuniita Jembe Ulaya. Nadhani shughuli yangu ilikuwa inafahamika. Labda ningetoa miwani kidogo na kofia. Sasa angalia tulipokuwa tukikutana uwanjani, shughuli ilikuwaje? Edgar, ulinishuhudia wewe au bado ulikuwa shule?
Mdogo sana. Mimi stori zako ninazo. Mshikaji wake Shabani Nonda.
Hiyo unaanza kufukua makaburi sasa. Jamaa, kwanza mimi nawashukuruni sana kwa mkusanyiko wetu hapa, nawashukuruni sana, na huko mtakapokuwa mnakwenda jaribuni kufikisha salamu. Tulikuwa tuna watu wa aina gani pamoja na kizazi hiki kilichopo kwa sasa hivi, lakini na sisi tulipitia huko. Kwa maana hiyo nawashukuruni sana.